Nataka nichukue fursa hii kushukuru kila mmoja ambaye ameingia kuabudu pamoja na sisi kwa siku ya leo ya baraka. Watu wengi sana walikuwa wanafikiria kuwa hapa, kumbe mpango wa Mungu sio mwanadamu. Watu wengi walikuwa wafikiria kuwa hapa, lakini watu wengi sana wako na matanga kwa TV, kwa nyumba. Ndugu mmoja aliniambia baba hawezi kuenda kama sioni, so lazima nione TV nihakikishe nimesindikisha haya. Sema amen.
Amen.
So Mungu akubariki sana ambao umeingia. Tuko hapa mahali tayari pamewekwa wakfu kwa Mungu, na Biblia inasema vitu vyote ambavyo vinawekwa wakfu vinakuwa ni vitakatifu. So hata nyinyi ambao mnaabudu mahali ambapo pamewekwa wakfu, nyinyi mmekuwa watakatifu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Nyinyi ni watakatifu, na Biblia inasema katika Revelation ya kwamba watakatifu wazidi kutenda utakatifu. Sasa nisikwambie wewe ni mtakatifu uishi tu kwa mambo yako, sababu sasa mimi ni mtakatifu. Kama vile ndugu mwingine aliniambia once saved forever saved. So akaniambia ni sheria tu itakuonyesha wewe ni mtenda dhambi, lakini ile siku ulitakaswa ulifanyika mtakatifu. Sasa hata ukiiba wewe ni mtakatifu, hata ukifanya nini na nini wewe ni mtakatifu. Sio hiyo, sio utakatifu yenye nazungumzia. Mimi nazungumzia utakatifu ambao unakuja through repentance and holiness. Ukishtukia umetenda dhambi una repent. Na kuna repentance ya ukweli. Repentance sio kusema ati mimi ni mwenye dhambi nisamehe. Repentance ni kusema mimi ni mwenye dhambi sasa ninaiacha. Hiyo ndio toba. Mimi nikisema nataka kufata hapa ndio niende ile ng'ambo, nikirepent, siwezi kutubu nikiendelea kuenda. Nikirepent hiyo njia sasa ninasema siende huko, narudi, naanza kuenda hivi. Hiyo ndio toba. Toba si kusema mimi siendi hiyo njia na unatoka ukienda. Unavuka ukisema hiyo njia ni mbaya, sitawahi fuata na unaenda. Hapana. Toba ni kusema sasa nimefika hapa na nimekumbuka mahali penye nilikuwa naenda kufuata ni pabaya, sasa narudia ile njia nyingine. Hiyo ndio toba kamili. Sema amen. So Mungu awabariki sana. Tutakuwa hapa every Sunday. Vile nimesema, narudia tu kwamba sababu ya wale ambao hawakuweko, ibada ya vijana itakuweko kama kawaida. Ibada ya vijana mnaanza ngapi? 7:30 mpaka 8:30. Kutoka 8:30 mpaka 9:30 Bible study. Baada ya hapo, baada ya Bible study immediately tunaanza main service. Hatunanga mambo mengi ndani ya ibada, imeenda tu vile inaenda namna hii, na Mungu anatutembelea. Kwa hivyo ukitoka hapo, enda waambie tu jirani yako tumekaribisha hapa, usiogope. Sema amen. Ambia jirani ambao uko naye karibu, akuwa rafiki yako, mulete mpaka maadui. Nyinyi makosa mnaletea kanisa marafiki peke yake. Nataka nikwambie, Yesu alisema haki yangu isiposhinda ya Mafarisayo hawezi ingia katika ufalme wa Mungu. Sijui kama umesoma hapo. Nyinyi mnajua ni kwa nini huyu ndugu ambaye amekufa watu wamemlia Kenya mzima? Eh? Si rahisi pastor mwingine apatikane watu wamemlia hivi. Maana kuna pastor hata mshirika akitoka tu kanisani inakuwa ni adui, hamwezi salamiana hata siku moja. Nilikutana na pastor mwingine ati mshirika ametoka kwa kanisa yake anamwambia Bwana asifiwe, anasema ni Bwana gani tunasifu? Tunasifu wewe na wewe Bwana gani? Wewe ulitoka kwa kanisa yako. Sasa wewe ukiwa na kanisa utaenda mbinguni kweli? Ukiwa na kanisa yako wewe unaenda mbinguni kweli? Mtu akitoka kanisani hajatoka, kama kuna mtu ulikuwa unashiriki na yeye bado hamshiriki na yeye, huyo mtu ni mtumishi wa Mungu. Wewe ukutana naye mwambie maneno moja tu, Bwana Yesu asifiwe. Na niliwaambia kama kuna mtu alikusinya hutaki kusalamiana na yeye kabisa. Unajua kama ni Mkristo unaweza sinywa na mtu. Huyu unasema siwezi salamia na yeye. Na hata mimi nakuruhusu usimsalamie. Chenye unafanya mwambie Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio salamu, hiyo ni sifa. Mwambie tu Bwana Yesu asifiwe. Usiende kwa salamu. Salamu huenda hapo kama mshatengeneza hiyo maneno. Lakini kama hamjatengeneza mwambie Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Mkimwambia Bwana Yesu asifiwe utakuja msalamia.
Hiyo ni kusifu tu, tunasifu Yesu Kristo. So Bwana watende mema. Watoto wanaendelea kufunga shule, muwalee katika njia ambazo zinapasa. Brother, tutakuwa hapa na ile kuanga watoto kutoka tarehe 3 mwezi ambao unakuja hadi tarehe 3 mpaka tarehe 21 tunakuanga hapa na watoto wanafundishwa neno la Mungu, wanakaa hapa badala ya kutembea tembea hapa. Unajua unaweza kuacha mtoto atembee tembee tu. Kuna siku nilikuwa na ndugu, tukapata katoto kameingia ndani ya sewage pale, kamejipaka uchafu mwili wote. Huyo ndugu akaniambia kama ni wangu ningemuua leo. Leo angekuwa amekufa. Nasema ungemuua, ungeanza aje kwanza? Ungechukua panga unaanza kukatakata yeye ama ungefanya aje? Akasema huyo angekuwa, najua tu vile angetoka maisha yake, maisha ingesimama leo. Lakini tuliposonga karibu, aka kako mbele, kumbe wake ndiye ako nyuma. Nikafikiria ndugu ataomba panga. Akasema ingia kwa nyumba haraka, wacha upuzi. So ndio nilikwambia saa nyingine Mungu akikwambia ati ukifanya hivi utakufa, Mungu hataki ukufe. Mungu anataka usikie hilo jambo mzito uache dhambi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama huyu mzazi wa kiburi hakuua huyo mtoto, Mungu atakuua aje sababu ya dhambi? Mungu anataka usamehewe dhambi, lakini wewe ukubali kwamba wewe ni mwenye dhambi.
Amina.
Alafu si kukubali tu, kuna kukubali tu na si kujisifu. Kama ndugu mmoja pale hapa tu tulikuwa tumwambia mtumishi, watu wanasema unafukuzanga watu kanisani. Nasema hata si huyo alikwambia peke yake, hata watu hao wote huwa anataja, lakini mimi wasijali. Unaona kiburi aina hiyo? Usikuwe mtenda dhambi ambao unajisifu na uko na kiburi. Ukisikia umetajua wewe ni mtenda dhambi, tetemeka mbele za Mungu na uache hizo dhambi, na Mungu atakubariki pamoja. So pia tunashukuru sana pastor wa hapa, ambaye leader wa hapa hii area anaitwa Pastor Simba kwa kutupatia maeneo haya. Amen. Kukupatia bure. Nani ambaye amepokea kitu cha bure tangu mwaka ianze? Eh? Kitu cha bure, hujalipia lakini unapokea bure. 2020 tulikuwa na theme ambayo ilikuwa 2020 the year of achieving the impossible. Hiyo ndio ilikuwa theme yetu, tuliandika pale kwa bana. Na hiyo 2020 wakati tulikuwa tunaandika the year of achieving the impossible, corona ikakuja ikafunga makanisa yote. Na kitu ambacho kilitendeka, nilisikia tu kitu, sikujua, sijui kama Roho aliniambia ama saa ingine Roho wa Mungu akiongea na sisi hatujui. Tunasikia tu tumetenda mema. Kitu ikaniambia usifunge kanisa, so hatukufunga. Vile hatukufunga, vijana walitoka kwa kanisa lingine pale inaitwa New Restoration pale upande wa Yaya huko. Vijana akatoka makanisa hii area, wengine akatoka kwa Kawangware, wakakuja tu wakaisha hapo kwangu kwa kanisa wakiomba tu. So watu wamefunga kanisa siku moja, nao waliomba kila siku. Kanisa ilikuwa imejaa huko, na the year of achieving the impossible. Watu wako kanisani, lakini tunasema sasa makanisa imefunga, tutafanya namna gani? Na kitu ikaniambia tu tuanze kuchanga pesa ya kununua hapo. Hiyo corona iliisha kama tumechanga tumenunua pale penye tumekuwa. So tumekuwa tukijenga jenga, tuko pale na structure. Mungu alitusaidia hapo. So Mungu ni wa miujiza. Sema amen.
Amina.
Bora tu mpatie nafasi ya kutenda hiyo miujiza ndani ya maisha yako. Kwa hivyo kama wewe ni mama, nimekuonyesha kiongozi wa mama. Simama Nancy. Huyo ni kiongozi wa mama. Kwetu huwa tuna treat hivi. Eh? Nataka nikuonyeshe vile kwa kanisa yetu huwa tunafanya. Umeona kijana kangu kenye kamekuwa hapo kanasumbua hivi. Kakioa.